Siku atakapomtia mkononi, lam yuflithu, hamwachii kupumua hata sekunde moja. Kule kuendelea kufunguliwa riziki hali ya kuwa mtu anafanya madhambi ni ishara ya kwamba Allah hataki huyu mtu atubie, kwamba kashamkasirikia sana. Sasa akimpunguzia riziki, huenda akaja msikitini akawa mwema kuomba msamaha, kwa sababu mtu akiwa na kipato halafu akawa hana kile kipato kimemwondoka, pengine ni sababu ya yeye kuja msikitini, ya Mwenyezi Mungu nipe tena. Sasa hilo Allah halitaki kwa huyu, vile alivyomkasirikia hataki hata kumpa nafasi ya kutubia. Kwa hivyo amfanyeje? Amfungulie, ampe. Kila akimpa yule bwana anaona mambo mazuri, madhambi yangu hayajaathiri chochote. Anakwenda anakwenda anakwenda, yuko mbali na kutubia yale madhambi yake, kwa sababu anachokitaka anapata. Tahamaki mauti hayo hapo, hatta idha akhadhahu, mpaka Allah atakapomtia mkononi, lam yuflithu, hamwachi. Sasa umeona ewe ndugu yangu Muislamu, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yaqul, anasema Imam ya kwamba wamastujliba rizqun bimithli tarki al-maasi wal muharramat, haijawahi kutokea mtu kuzivuta riziki kwake kwa wingi, kufungua milango ya riziki kwa wingi, kwa mfano wa kuacha madhambi na mambo ya haramu. Hili ndio daraja la kwanza la wacha Mungu. Linda moyo wako na viungo vyako kutokana na madhambi makubwa makubwa aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja la pili anasema athania, daraja la pili himayatuha anil makruhat. Sasa ukishaweza kujilinda na madhambi makubwa makubwa, sasa sogea mbele, linda moyo wako, linda viungo vyako, hata na yale madhambi madogo madogo ambayo hajafikia katika uharamu mkubwa, lakini amefikia katika daraja ya makruhu, yanachukizwa kuyafanya, si vizuri wewe kuyafanya. Hata hayo pia fika katika level ya kujizuia na hayo pia vile vile. Usiseme kwamba lakini hili ni makruhu tu. Hapana, makruhu lakini amkirihisha Muumba subhanahu wa ta'ala. Daraja la pili hilo. Athalitha, daraja la tatu anasema himayatuha, ni kuulinda moyo anil fudhuli wa ma la yani, ni kulinda moyo kutokana na mambo ya kipuuzi na mambo yasiyokuhusu. Alfudhul, kuingilia mambo yasiyokuhusu, kuzungumza maneno yasiyohusu katika wakati usiohusu, yani kuishi maisha ya ovyo tu, wewe kuketi pahala huna jambo la kufanya, mkawa mnazungumza mazungumzo ovyo, mara mtu kamsema huyu, mara ameingia huku, unapoteza wakati bure. Ifikie level wewe uwe unajilinda na hayo.